BK TV.
Mbulule shipo wasangane na mitembo. Mbulule shipo wasangane na mitembo. Nisoka muna mata mata nisoka muna mata mata.
BK TV.
KIRIWI is Tigers. Oya Pepsi. Wamfunga meso, wamfunga makolo. Londo lwa njinga atalokolo. Pa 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 moja, pa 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 mbili, pa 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 tatu, pa pa pa. Nisoka muna mata mata nisoka muna mata mata nisoka muna mata.
BK TV.
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kama kawa kabisa sana tu.
Kama kawa sana. Sinaona leo upo kizazi sana.
Ya.
Eh bwana, kama sijakosea kabisa nakutana na
Ibubu.
Bobo. Eh bwana, sio mara ya kwanza tunakutana BNK. Nafikiri leo ni mara ya pili tunakutana BNK. Sijakosea najua.
Haujakosea kweli, tumeshakutana mara ya kwanza pale. Ya, haujakosea.
Okay, poa. Eh bwana, kikubwa kabisa ambacho kinasababisha sisi tukutane leo, kuna mambo mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na brandi ya KIRIWI. Eh bwana, hebu tuambie kwanza, wewe kama wewe sasa hivi upo nani KIRIWI? Kwa sababu toka mwaka juzi tumeongea, leo sasa hivi kama miaka miwili imepita, sasa hivi wewe ni nani kwenye KIRIWI?
Ya, mimi nitasema kwenye KIRIWI, mimi nitasema ni CEO wa Tigers Music. Kwa kipindi kile mimi sikuwa CEO, lakini kipindi hiki mimi CEO wa Tigers Music. Ya, ndio nitaweza ongea.
Kwa hiyo hapa kati kuna mambo yalitokea ukawa CEO, si ndio hivyo?
Ya.
Eh bwana, hebu tuambie kwanza ni kitu gani kilitokea ikaonekana kwamba bana wewe ni mtu makini sana ukapewa CEO. Ilikuwaje yani? Hebu tuambie kwanza.
Ya, mimi nitasema kwa sababu hekima kwanza na ubusara wa mtu unapokuwa unaishi na watu, na ndio maana mtu anakuwa anamuona mtu anafaa mweke sehemu hii. Na kuna siku ambao nikizingua wananitoa, lakini kwa hekima zangu najua Mwenyezi Mungu atasaidia, nitakuwa tu CEO kwa vitu ambavyo ninapokuwa nafanya kwenye marafiki zangu wapo.
Okay. Kwa hiyo kuna hekima fulani hivi ambayo uliweza kuonyesha na baada ya hapo pia wakaona kwamba uko vizuri, basi wakakupa CEO, si ndio hivyo? Lakini hebu tuambie labda yule jamaa aliyekuwa zamani nini ambacho alifanya, labda alikosea kwa management ikaonekana kwamba hawezi kutoka, labda wewe uchukue hiyo nafasi.
Ya, nitasema hajakosea, ila tunakuwa tunafanya uchaguzi yani kwa miezi na kwa miaka, na ukifanya vizuri tena unazidi kuwa hivyo, ila hajakosea, iko fresh tu, hakuna kosa yoyote ambayo alifanya.
Okay. Kwa hiyo kila baada ya miezi au mnakuwa na awamu awamu ambao mnafanya. Huyo hapa mkichagua tena akipita anapita huyo huyo.
Yani ni kama vile tunasema ni kama vile uchaguzi, yani kama vile urais, yani kipindi hicho huko rais hivi na hivi, ila sasa kuna mkuu ambaye ataweza kuwa anawasimamia. Hata kama utaweza kuwa rais, lakini kuna mkuu ambaye anakusimamia.
Okay, sawa.
Yeah, ndio hivyo.
Okay, poa. Basi naomba utuambie hivi utuambie kwanza gisi ilivyo KIRIWI. KIRIWI tunamsikia Nyago. Tunaposikia Nyago tunakuja kuona Tigers Music, tunakuja kuona Grand Music. Hebu tuambie kwanza ikoje? Nyago ni nani na yeye anakuwa nani kwenye KIRIWI?
Ya, nitasema Nyago ni msimamizi, nitasema CEO wa kundi zote tatu, yani ndo anatuongoza kwa vitu mbalimbali. Ya, mimi hapo hivi nikikosea sehemu fulani ananiambia, hey, mbona umekosea hivi, nenda hivi mdogo wangu. Yani kama vile kaka tena ni vile ni CEO.
Labda twende sasa tukazungumzie. Umesema kwamba Nyago ni ana over zote kundi tatu ikiwa J2 Music, Grand Music pamoja na Tiger Music. Okay, basi labda tuzungumzie kitu kimoja. Kuna posti ambazo tunaona kwa CEO wenu kwamba amepata cheti cha sanaa sijui cha BASATA. Hiyo inakuwaje? Labda uweze kutueleza wewe kama wewe.
Ya, mimi nitasema wamepata kweli na ni cheti cha BASATA. Ila mimi sijui kama nitaweza kueleza kivipi kivile zaidi sana, ila ye ni cheti ambacho waliendaga huko wakakichukua na hivi kinatumika. Na kinatumika sana, yani kinatumika sana, kila chochote ambacho ataweza amua anafanya.
Lakini swala la CEO wa kundi tatu kuchukua cheti tu cha BASATA alafu akakiposti kwenye status yake, hauoni kama ilikuwa ni kitu ambacho labda alionyesha kwamba CEO wenu bado ana mambo ya kitoto sana?
Na sio mambo ya kitoto, ila unajua mziki nitasema zaidi sana hapa kambini wanachukulia mziki kama vile utani hivi na hivi.
Yaani wanaleta vitu vya utani sana. Ila sasa aliona kuamua kuonyesha vile kwa sababu unajua wewe ni wasanii wakubwa. Na wameshakuwa na level kubwa kweli, kwa sababu wamefikia hadi kituo, yani kipindi hadi wanaenda chukua nani hiyo hivyo vibali vya BASATA. Yeah. Yani nitasema ni wakubwa ila sio kitoto yani. Ni kuonyesha, na najua hapa kambini wao ndo wa kwanza kuchukua hicho kibali cha BASATA.
Kina Nyago.
Wakina Nyago.
Okay, basi walipofanya huo mchakato kwenda kuchukua hicho cheti, akuweza kushirikisha pia wewe kama CEO wa Tiger Music kwamba bwana kuna kitu fulani kinaendelea?
Yeah, nitasema walienda ila vilikuwa vinatuhusu sana sisi wana Tigers ama J2 Music, ila vilikuwa vinahusu sana Grand Music. Yani ni vile ni vibali vya Grand Music, na najua soon na sisi tutakuwa na vya kwetu yani.
Okay.
Yeah.
Mtaweza kupata vya kwenu na nyie soon.
Yeah, soon yani najua hakuwezi pita miezi sana, kwa sababu tunajituma sana kwa kazi yetu na mabosi wanatuona kweli hapo hapa kuna kazi, ndio maana.
Okay.
Yeah.
Basi tuangalie hivi ngoma ya mwisho mlitoa lini?
Ngoma ya mwisho nitasema ni Enzele.
Nzele.
Enzele yani.
Nzele mlitoa lini hivi? Kama una kumbukumbu.
Enzele sikumbuki, ila najua ilikuwa mwezi wa 3 hivi.
Mwezi wa 3. Bwana, ngoma hiyo Nzele tuliangalia na kukawa kuna comment nyingi za watu, maana niliingia hata kwenye nani yenu ya YouTube, tukaona kwamba kuna comment nyingi sana za watu. Lakini tusiendi kwanza kwenye hizo comment, nafikiri tutakuja kuzungumzia hayo mambo baadaye, lakini tunataka kujua kwa nini view za Tiger Music, Grand Music pamoja na G2 Music zinashuka sana, lakini ukiangalia True Music kwa sasa hivi view zao zinapanda sana. Watu wanaowatazama sasa hivi wanatazama watu wengi sana. Tatizo inatokea wapi labda kwenu? Kwa sababu ukiangalia hapo nyuma nyie mlikuwa vizuri sana kuzidi wengine wote, lakini sasa hivi ni kama mambo yenu yanakwenda yanashuka. Nini kinatokea hapo kati?
Yeah, mimi nitasema hatujashuka kivile, na najua kazi yetu iko fresh, na najua kazi yetu vile venyewe inatembea na ndio vile ilikuwa. Na nitasema sio kila ngoma ya kukimbia. Yaani utaweza kuwa msanii unaimba, hata Diamond Platnumz kuna ngoma ambazo anaimba, lakini sio kila ngoma eti inakimbia itazidi ile ngoma ambayo aliimba na nani hapa Inosa.
Sawa.
Ile ngoma hakuna yani hata alimba Jeje, ila Jeje haikukimbia sana, yani ngoma kali. Ila nitasema sio kila ngoma ukimbia, na kila ngoma ina uwezo wake, na kila ngoma ina mvuto wake wa kuchukuliwa na mashabiki. Yeah. Ila kusema eti vya wengine wasanii kukimbiza hivi na hivi, ila sio eti tuna viewers wetu zinashuka. Kazi yetu ni ile ile na kasi ni ile ile, ila watu wanachukulia vingine, yani hawajifikirie kuhusu ushabiki na kazi inaendeleaje. Ya mimi siwezi, yani hapo ndo nitakuwa naishia.
Yeah, maana tukiangalia kuna kazi ile ya Gwagude ambayo mlikwenda kuifanya. Gwagude ni kazi ambayo ilipendwa sana na iligusa kama kila rika hivi. So unajua kwamba kuna kazi mtu akifanya kazi fulani hivi inagusa kila rika. Kuna wazee, kuna vijana na kuna hata watu ambao bado wanakuja. Unajua kila mwaka kunakuwa kuna rika yake. Na ile kazi iligusa kila rika. Na ukiangalia pia watu walioifuatilia na kuiangalia sana walikuwa ni watu wengi sana. Ila ukiangalia kazi zenu za sasa hivi zinakuwa hazina watu wengi sana ambao wanaziangalia. Labda changamoto inakuwa ni wapi? Ukiangalia pia True Music kazi wanazofanya sasa hivi ni kama wanaangaliwa sana na watu, kama gisi mlivyoweza kuangaliwa kwenye ile kazi ya kwanza ya Gwagude. Nini ambacho kinatokea hapo kati ndio tunataka kuelewa zaidi, maana niliona hata pia hizo swali zipo sana kwa katika social media tofauti tofauti.
Mimi nitasema kazi yetu nasema ni iko vile vile, sijasema ati ucheki ngoma zote, yani kazi yetu ni vile vile na mashabiki ni wale wale wabadilike, yani ndio nitasema. Ukisema Egwagude, Egwagude ni ngoma kali kweli, inapaswa kuangaliwa sana. Na ukisema Grand Music, Grand Music haijashuka kuangaliwa na watu, ni vile vile wanapokuwa wanaangalia, angalieni Musa audio ilifika hadi K20 kule.
K20.
Audio hiyo na video nayo hivyo hivyo, lakini kusema eti nguvu yetu kushuka bado, na sisi tuko pale pale, najua sisi ndo tunashika sehemu ya kwanza hapa kambini kwa uwezo wetu.
Ndio. Lakini ukiangalia kuna video ambazo wametoa watu wa True Music zinafanya kama wiki moja tu unakuta ishakuwa 80, 60, kwa hiyo zinakimbia kiasi hicho. Ila tuachane na hiyo. Wewe unaonaje follow sasa hivi anavyokuja, wewe unavyoona kwa upande wako labda?
Ya mimi nitasema Follow ni msanii. Ni msanii kama sisi, ni kawaida, na kila mtu na bahati yake ya kuangaliwa, na kila mtu na nguvu zake anazokuwa anazifanya. Lakini kusema Follow sio eti msanii wa kutisha sana. Follow kwanza ni msanii ambaye ana copy.
Ila ndio nitaweza sema na copy Nyago kwa vitu vingi, yani ukicheki kila vyote, yani vitu vyote ambavyo anapokuwa anafanya hata kwenye video vyote vinakuja kwa Nyago. Ila sio kusema eti Follow ni msanii mkali sana, hapana. Ila ni msanii tu wa kawaida tu. Ila kusema kazi, mimi nitaweza sema wasanii wenzangu hapa Kempo wasiende kwa ile mambo ya kutukanana eti hivi na hivi tunazidi wakina fulani. Mimi nakuwa na wazo sana, nakuwa na cheki sana interview za wasanii wakubwa kama vile wakina Diamond wa nani. Wanasemaga kazi mbele. Ukiweka beef wewe utalalisha kazi na kazi itabaki sehemu moja tu. Yaani ni hivyo tutakuwa tunabebana hapa kambini tu. Hatutapanisha eti kazi eti wengine watufikiria, hapana. Itakuwa eti fulani anamshinda fulani. Hivi tena utajifikiria muziki hapa kambini, niko pia nimfunike fulani. Lakini ukijifikiria eti mimi nataka nitege sehemu fulani na sehemu fulani, hapo kazi nasonga mbele. Lakini vile vya utata utata eti nini na nini tubebane eti fulani anamshinda fulani, fulani anamshinda fulani. Ningeomba viishe tuwe tuchape kazi. Yeah.
Sawa, unajua kazi ndo mbele, yani watu tunaweka kazi mbele kama gisi hata Mama Samia anavyosema kwamba inatakiwa tuchape kazi. Lakini pia kuna jambo ambalo lipo sasa hivi na watu wanalizungumzia sana, na pia tuliona kwamba siku ya leo tukutane na mtu mmoja mmoja wa Tiger Music, kwa sababu kipindi fulani tuliwahi kukutana na group nzima, lakini leo tunaona tukutane na mtu mmoja mmoja. Ni kuhusiana na mipango ya kazi zenu sasa hivi, kwa sababu ukiangalia pia mnakawia sana sasa hivi kutoa ngoma, sio kama mlivyokuwa zamani, labda mlikuwa mnatoa chap, lakini sasa hivi mnakaa sana, labda inatokea ni management au ni nyie wenyewe, labda sasa hivi utunzi umepungua, amtungi tena au inakuwaje shida?
Yeah, mimi nitasema kutunga tunatunga sana na management yetu iko fresh. Ila kinacho, yani sisi tuna mipango ya kupanga. Tunapanga hii mwaka, hii mwezi tutatoa ngoma, hii mwezi tunatoa ngoma, tunakuwa tunapitisha miezi mbili mbili. Sio eti tutasema tutatoa mananili maepisode kama hizo za Wahindi, hapana. So hivi tunakuwa tunapanga. Vile ni kama vile ukiona msanii ambaye anatoa vile, unaona hata asili wakina Aslay hapo alikuja kutoa ngoma, anatoa ngoma kwa hiki, anatoa ngoma 7. Unaona hapo alipokuja kwanza kutoa ngoma moja moja, ule uwezo hakuwa nao tena wa kuvutia watu. Lakini sisi nikisema mashabiki wetu wanatucheki kwa, wanatuzoea kwa kazi yetu ambavyo tunapokuwa tunafanya. Kwa sababu sisi tunakuwa ni watu ambao tunakuwa tunapanga. Hii ni kipindi cha ngoma fulani na ndio hivyo. Lakini sio eti kutoa ngoma kama vile tunatoa ngoma kama vile harusi, hapana. Kuna wasanii wengine ambao wanatoa ngoma hii Jumaa anatoa ngoma, ingine Jumaa anatoa ngoma, unaona hapo hiyo ni kama vile wanajifelisha wenyewe. Kutakuwa kipindi mawazo itaisha, lakini wanazidi kutotoa ngoma, lakini idea itakuwa ile moja moja tu, hawajifikirie vingi na hakuna usanii tena. Usanii ni melody ya muziki. Wengine kuna wasanii wengine hapa Kempo, yani wanashindwa kubadilika, yani wanang'ang'ania sehemu moja. Kama hivi unajua sisi tunakuwa tunabadilika sana.
Sawa.
Sisi tuko kwenye Kiswahili, Kibembe pia tuna ngoma ambayo tunaleta ngoma, kuna watu wameshatuzoea kwa njia fulani fulani.
Inaitwaje hiyo ngoma ambayo mnaleta sasa hivi?
Ha?
Hiyo ngoma ambayo mnaleta sasa hivi inaitwaje?
Yaani nasema kuna mangoma baadhi ambazo tunaleta sisi, yani sio eti nitaweza zisema hapa, lakini ngoma kali. Ila tu ni nasema tu sisi hapa tunajipanga yani kwa kazi, yani tunajipanga.
BK TV.